Vitupe kwenye dustbin.
Haya, sawa.
Hii ni mara ngapi unapima?
Mm?
Hii mara ngapi unapima?
Ya kwanza,
Ya kwanza. Unaizungumziaje siku 7?
kwa sababu nilikuwa siumwi chochote, najiona tu niko vizuri na mkojo wangu ulikuwa mchafu sana, sasa hivi ni msafi na nini tena, niko okay tu, siwezi kusema kwamba najisikia vibaya au nini, kwa sababu nilikuwa sijisikii kuumwa.
Ila ulikuwa unajisikia mkojo mchafu.
Sasa hivi umekuwa kama maji, yani umekuwa mweupe kabisa kwa sababu ya kunywa dawa.
Kuna swali lolote ambalo unaona unastahiki kuniuliza?
Swali nahisi kama maanake hata sijui niulize nini. Mimi natamani tu nifike siku nije nipime nikute nimepona basi.
Haya.
Ndio nachotamani.
Ndio unachotamani hicho. Kwa hiyo huna swali ila una kitu unakitamani tu. Kwa nini unatamani?
Nimechoka kunywa dawa.
Au umechoka?
Nimechoka kunywa dawa. Yaani ni kitu ambacho kiliingia wakati sikuhangaika, unajua ile. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa wote wanaopata walikuwa wanahangaika.
Mwingine anaenda huko katika kurandaranda sana. Sasa mimi ndo mtu wangu wa kwanza na ndio hivyo hivyo. Sasa unafikiri kuna wakati bora hata ningeshafanya fanya sana, yani hayo mambo ningeona hapa kweli nilikuwa na nani. Na kwanza mwenzangu alivyonipigia, huyo alinipigia simu akaniambia kwamba mimi nakuga muongo muongo. Kwamba bwana nimejisikia kwa watu bwana. Ameenda akapelekwa wake wana yaani ni wanajulikana julikana, sio aliitwa na nani hapo ambaye ni anajulikana julikana mjini. Akasema kwamba nimepelekwa bwana kwa Msigwa, nimepelekwa mimi nimesikia kwa watu. Kwa nikasema huyu kama kapona, ngoja tu na mimi kwa sababu yeye ni mrandaji kweli kweli. Sema ngoja nimpigie simu.
Hebu twende taratibu. Huyu mrandaji kwelikweli ndo alikuwa mtu wako.
Ndo alikuwa ex boyfriend wangu. Those days.
Ni alikuoa au?
Alikuwa ni boyfriend wangu.
Hello. Marhaba, ungenipa kama dakika 5 hivi ningeshukuru.
Sasa nikaja nikapata habari kwamba akasema kuna watu
Ulipata habari kutoka kwa shoga yako au kutoka kwa nani?
kwa mdogo wangu aliambiwa na boyfriend wake kwamba bwana Geoffrey kapona bwana. Kuna tena kuna bosi wake alisema aende akatesti, wakamtesti yeye kwa sababu unajua anatumia dawa. Sasa yeye huyo shemeji yangu huwaga anatesti testi tu kwamba mimi labda naumwa nini, lakini mimi huwaga nishai kukataa kwa sababu huyo mtu niliachana naye muda mrefu. Sasa niliposikia hivyo nikasema ngoja nimpigie simu nimuulize, kwa sababu ni miaka mingi. Nikampigia simu, hivi Geoffrey, hizi habari ninazozisikia ni kweli? Akasema kweli bwana, sasa hivi natembea na vipimo. Sasa sijui kwa sababu yeye ni mkwaga muongo sana. Sasa sijui. Siku 21 tu mambo fya. Akasema kweli, kwa sababu mimi na support imeisha, hana kitu.
Pia manake ni
Nikaambia sasa unasema kweli eh? Sasa mimi akasema wewe tafuta tu dola 2000. Nikamwambia dola 2000? Ndio wewe tafuta watu tu waambie dola 2000.
Nikasema kama dola 2,000, hebu ngoja nikae tu kwa sababu siumwi kokote, nitulie.
$2,000.
Kuna siku nikampigia simu namuuliza mambo ya Korea. Bwana, nataka kusafiri kwenda Korea lakini nafikiria nikienda kule itakuwaje?
Hebu tizama hichi kipimo.
Jesus. Unaona moja.
Basi rudisha.
Eh?
Rudisha.
Mhm. Akana nani mbona mpaka naona kama nimechanganyikiwa. Ndio akani nani nikamwambia
Tayari bwana, msamehe na wewe umeshapona. Kwa hiyo mimi na wewe tutatafutana baada ya miezi 3.
nakuja kupima tena. Kwa hiyo sasa
Tutacheki baada ya miezi 3. Kwa utatumia dawa mara moja moja kwa muda wa miezi 3. Baada ya miezi
hizi za kwako
mimi sizungumzia za kwangu, mimi nazungumzia za nani tena?
za hospitali.
Hao ndio network imekata.
Nimechanganyikiwa.
Kwa hiyo nitakuhitaji baada ya miezi
Mitatu.
3, lakini utatumia dawa sasa mara moja, sio mara kadhaa kama ulizokuwa unatumia.
Maana nilikuwa natumia kila siku.
Kwa utatumia mara moja, saa 1 asubuhi Chamin Tea, saa 2 4A9, saa 3 4A5, mpaka kesho
Nilikuwa natumia, yaani natumia ile ambayo nilikuwa natumia mara tatu natumia mara moja. Kwa hiyo nikisha kunywa chai, maji, chai, afu na uji na kunywa na hiyo nani.
uji na ile nyingine 4A5 ambayo ni saa 1, saa 2, saa 3 mpaka kesho tena saa 1, saa 2, saa 3.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo mshukuru alikuelekeza.
Kwa hiyo hapo nikitoka hapo ndo.